Karibu kwenye Maamuzi. Kinara wa kambi ya Azimio Raila Odinga ameahidi jamii ya Wamaa kwamba serikali yake itatatua matatizo ya ardhi na kuboresha huduma za afya kwa wafugaji iwapo atashinda uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka huu. Raila aliongoza viongozi kadhaa wa Azimio katika kampeni zake kwenye maeneo kadhaa ya jamii za Wamasai yakiwemo Narok na Transmara. Huku hayo yakijiri, viongozi wa kisiasa kutoka eneo la Mlima Kenya walioko katika mrengo wa Azimio sasa wanataka wakazi wa eneo hilo kutazama uchaguzi ujao kama kinyang'anyiro kati ya watoto wao, yaani Martha Karua na Rigathi Gachagua. Haya yamesemwa kwenye kampeni za Martha Karua katika maeneo kadhaa ya Mlima Kenya leo. Ripota wetu wa masuala ya kisiasa Kennedy Mureithi anaipakua taarifa hii.
Timu ya Azimio iliamua kugawa kampeni zake leo, huku kinara wake Raila Odinga akibebana na viongozi kadhaa, wengi wao wakiwa kutoka Masaini, ili kuuza sera zao katika maeneo yenye kura nyingi za Wamasai, naye mgombea mwenza wake Martha Karua akiendeleza kampeni zake katika maeneo ya Mlima Kenya. Raila ameahidi wakazi wa Transmara kuwa serikali yake itatatua matatizo ya ardhi na kuboresha huduma za afya kwa wafugaji iwapo atashinda kinyang'anyiro cha Ikulu mwaka huu.
Mingi sana hapa hivi haina stima.
Hapa, kando na kutoa ahadi kwa jamii ya Maa kwa kuwashughulikia kwa vyovyote vile kunufaisha maisha yao, kinara wa Azimio One Kenya Raila Odinga na walioandamana naye wakipigia upatu uchaguzi wa Martha Karua kama mgombea mwenza wake, huku wakisisitiza tiketi hiyo itaweza kuwashughulikia Wakenya wote ipasavyo.
Tumeweka mama Martha Wangari Karua, si mumeona? Wamama mlifurahi? Wamama mna furaha? Sasa upande mwingine kuna vijana ambao mimi nakuja kuweka sasa. Hii vita ni ya kina mama na vijana.
Yule mama anaitwa Honorable Martha Karua, ako na jina. Pana ita mama moja tu. Nani? Wacha madharau tafadhali.
Ukiona kiongozi anatukana rais, anatukana baba, anatukana mashamba yenu, anatukana misitu yenu, anatukana mama kama Martha Karua, hujua huyo si kiongozi.
Na hii Narok hii tumesema ni Azimio 100%, Your Excellency. Na mimi nimekuhakikishia, Your Excellency, ya kwamba hakuna kura hata moja ya Kilgoris itaenda kando ama iko.
Kwa upande mwingine, mgombea mwenza wa Odinga Martha Karua amekita kambi katika eneo la Mlima Kenya, akijitambulisha kisawasawa kwa wakazi na kuuza ufaafu wake kama naibu wake Raila.
Watamalizia ile imebaki.
Hapa swali la nani anayesimamia maslahi ya wakazi wa Mlima Kenya vyema kati ya Martha Karua na Rigathi Gachagua likizidi kutokota.
The contest in the mountain is between two people, between Martha Wangari Karua, who has worked for our people for the last 30 years, against a guy who is one term person in parliament na ako na kesi 150 ya ufisadi.
Ujue kwa nyumba uko na watoto wengi. Hawa watu wote wanatafuta viti hata ya urais. Hakuna mtu wa nchi jirani, wote ni wa Kenya. Lakini hata wewe nyumbani kwako, si unajua ni mtoto gani huwezi tuma kwa duka na pesa itapotea, eh? Ukijua hivyo, tuma Azimio. Timu ya Azimio itafikisha mambo yako yote.
Kulingana na upande wa Azimio, hesabu ya tiketi ya Ruto na Gachagua haitakuwa na manufaa yoyote, wakidai wote watalikandamiza taifa la Kenya.
Raila na Martha miaka yao yote ni kusimamia haki na ukweli na kuhakikisha haki za Wakenya zimefuatiliwa.
Wapinzani wetu waulize zile nafasi wamekuwa nazo kwa serikali, sifa gani wakapata hata kwa kijiji? Kama ni moto ya ufisadi inawaka kila mahali unapitia, hiyo si serikali itakusaidia.
Huku Martha Karua akikamilisha safari yake ya eneo la Mlima Kenya kwa kuwarai wakazi na wapiga kura kumkumbatia kama mmoja wao, ipo mipango kabambe iliyowekwa ya kuunda vikundi vidogo vidogo ambavyo vitatumwa vijijini kunadi sera za Karua na Raila. Kennedy Mureithi, NTV katika kaunti ya Kiambu.